Baada ya Azam kutangaza mshambuliaji Alassane Diao raia wa Senegal kutoka klabu ya US Gorée, miamba hiyo ya Senegal imesikitishwa na kitendo cha wao kamikate yao kumsajili nyota wao huyo ambaye bado ana mikataba, na wanajiandaa kufungua mashtaka dhidi ya wanalambalamba hao. Kupitia taarifa yake kwenye mitandao ya kijamii, klabu hiyo ambaye rais wake ndio rais wa shirikisho la soka la Senegal, Augustin Senghor, ameibainisha kuwa Alassane Diao bado ana mkataba na US Gorée na inaashiria kuwa hakuna mazungumzo yoyote ambayo yaliyoanzishwa na Azam juu ya mchezaji huyo. Kupitia mitandao ya kijamii, Union Sportive Gorée imebaini kuhusu utiaji saini wa mkataba wa miaka miwili kati ya mchezaji wetu Alassane Diao na klabu ya Azam FC ya Tanzania, imesema taarifa hiyo. Mchezaji Alassane Diao baada ya mkataba wa US Gorée ni kwamba kuna mazungumzo yoyote yaliyoanzishwa na klabu ya Azam FC kutoka Tanzania katika mwelekeo wa kumwachilia mchezaji huyo, hivyo hawawezi kufuzu kucheza katika klabu nyingine nchini Senegal au kimataifa kabla ya mwisho wa mkataba wake wa sasa. Kwa kuheshimu taratibu zinazosimamia soka, US Gorée inasisitiza dhamira yake ya kutii sheria za uhamisho zilizowekwa na FIFA na kuhakikisha maslahi ya klabu na wachezaji wake walio chini ya mkataba, imesema taarifa hiyo. Na hii ni Nia Media tena na tena kwa habari za burudani na michezo ni Nia Media.